Aaminie, haleluya, aaminie na kubatizwa ataokolewa. Asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuata hao waaminio. Kwa jina langu wataondoa nini? Wataondoa mapepo. Watasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, watasema nini hapa?
Haleluya, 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 haleluya.
Kwa lugha mpya, kwa lugha mpya.
Amen, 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 amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Waaminio watasema nini? Kwa lugha mpya. Sasa mtu anaongea kwa lugha, watu wanakuwa yuko anaongea kwa lugha. Mungu. Hapana. Lugha ni ya wanani? Waaminio. Hiyo ndio kweli ya Yesu Kristo. Ni lazima wale wanaoamini waongee kwa lugha, watoe mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya mchungaji haya? Ni maneno ya mwanadamu haya? Hapana, ni maneno ya nani? Yesu Kristo. Yeye ambaye ni nani? Ni Mungu. Musiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu wetu alisema kwamba watu wataongea kwa lugha. Kwa nini kanisa tunaona watu waongee kwa lugha? Hiyo inamaanisha kwamba wana injili nyingine ambayo iko tofauti na injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wewe uko katika kanisa takatifu, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo watu wanaongea kwa lugha na wana karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi zote ni karama ambazo inabidi tupashwe kuziona katika kanisa ya Mwenyezi Mungu. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Na hiyo ndo sababu watu hawapokea ya mambo yote, kwa sababu wana Mungu mwingine ambaye iko tofauti na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Jamani, tunasikilizana? Usisome tu ile andiko hili. Makanisa yako mengi. Je, kila kanisa ni ya Bwana wetu Yesu Kristo? Kuna Mungu mwingine? Katika kitabu cha Wakorinto wa pili, maandiko akatuambia kwamba Mungu wa ulimwengu huu ambaye ni Ibilisi. Na hapa katika kitabu cha Waefeso ile sura yake ya pili tuliambiliwa kwamba ni roho, Ibilisi ni roho anayetenda kazi katika waasi. Jamani, sisi tunasikilizana hivyo? Anayetenda kazi katika roho za waasi. Muasi ni nini? Muasi ni nini? Rebel ni nini? Dada, muasi ni nini? Hii inamaanisha kwamba Mungu yuko katika hii njia, yeye yuko katika njia gani? Yesu akasema hivi, yule ambaye yuko pamoja nasi huyo ni wa kwetu, na yule mwenye haiko pamoja nasi huyo sio wa kwetu. Jamani, tunasikilizana? Muasi, Mungu anamwambia wende katika hii njia, yeye anaenda katika njia gani? Katika njia nyingine ambayo iko tofauti, iko tofauti. Na waasi ndio ambao wanajamu makanisa, wana Mungu mwingine. Ujumbe wa leo ni kusema kwamba usiwe na miungu mingine. Ukiona mtu anakufundisha injili ambayo iko tofauti na hii, ujue kwamba iko na kuintroduce ama anakuambia Mungu mwingine ambaye sio Mungu ambayo tulijifunza. Jamani, tunasikilizana? Maana Mungu ni neno. Ngoja niwaambie ufunuo fulani. Wakati Ibilisi alipoingia katika shamba la Edeni, alimwendea mwanamke na matunda ama na nyama ama na nini? Ama alimwendea na gift? Alimwendea kwa nini? Kwa sababu Mungu ni neno. Mungu yeye ni neno. Ibilisi naye akaenda kwa neno. Kama mwanadamu alianguka, mwanzo wa anguko la mwanadamu ilikuwa ni neno la Mwenyezi Mungu. Kwenda pembeni na neno la Mwenyezi Mungu. Ibilisi naye akaingia na neno ambalo lilikuwa liko tofauti na lile ambalo Mungu aliloliweka. Jamani, nawaambia hivi, tusipoamini haya maneno haya, utakuwa unamtumikia Mungu mwingine ambaye iko tofauti. Iko tofauti. Nawaambia hivi, kuna watu ambao kwa sasa hivi wanakataza watu wasiongee kwa lugha. Jamani, tunasikilizana? Wanakataza watu wasiongee kwa lugha. Wakati tumesoma katika maandiko, hizi ni ishara.